Kazi vizuri, basi pia zinatuhakikishia kwamba uchumi wetu unaweza ukawa salama na ukaendelea kukua. Ndugu waandishi wa habari, TPA inasimamia jumla ya bandari kubwa sita. Bandari tatu ni za mwambao wa bahari ambazo ni bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, na bandari tatu zipo katika maziwa makuu, yaani bandari zilizopo katika ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Sasa zipo nyingi, lakini kimsingi tunasema kwamba bandari za ziwa Victoria, bandari za ziwa Tanganyika na bandari za ziwa Nyasa, hizo ni bandari ambazo zote kwa umoja zipo katika upande wa bandari zipo katika maziwa, lakini za mwambao kubwa ni Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini zinakuwa pia na bandari nyingine ndogo ndogo kama Lindi, Kilwa, Pangani, Kisiju. Zote hizo ni bandari ambazo tunazisimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari. Lakini niongeze hapa kwamba pia shughuli zote za kibandari zinazofanywa Tanzania, hata kama zinafanywa na watu binafsi, misingi yake, utaratibu wake unatengenezwa kwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004 ambayo mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania tunaisimamia sheria hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu binafsi anafanya shughuli za kibandari, basi jinsi ya kufanya, awatiki vipi wafanyakazi wake, ahakikishe na miundombinu ya aina gani na shughuli anaifanyaje, mambo yote hayo huwa tunayasimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Ndugu waandishi, ni utamaduni wetu na kawaida kupeana taarifa mbalimbali na kujadiliana juu ya masuala ya utendaji, changamoto, mafanikio pamoja na mikakati mbalimbali ya uendelezaji wa bandari zetu. Kwa msingi huo tumeamua kuwaita leo hii kwa lengo la kutekeleza haya ambayo nimeyasema ya kupeana taarifa hizo. Nikianza na hali ya mwenendo wa meli, shehena ya mizigo mbalimbali kama ya kontena na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa, katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 mpaka Disemba 2024. Naomba niwape taarifa hiyo, na ninawapa taarifa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu bandari hii inahudumia asilimia 95 ya mizigo yote ambayo inasafirishwa kupitia bandari hapa nchini kwetu. Ndugu waandishi, TPA inasimamia na kuendesha vituo sita vya bandari nchini, lakini kama nilivyosema, napenda kuzungumzia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu inahudumia takriban asilimia 95 ya shehena zote za bandari. Lakini pia kwa upande wa biashara ya kimataifa, ile mizigo ambayo inaenda nchi nyingine au inatoka nchi nyingine kupita kwetu, bandari ya Dar es Salaam inahudumia asilimia 95 ya mizigo hiyo. Hii ni kulinganisha na bandari nyingine ambazo tunazo. Hivyo basi nitaueleza utendaji kazi wa bandari hii kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Desemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2023, TPA ilijiwekea lengo la kuhudumia meli 792 ambapo hadi kufikia Disemba 2023 TPA ilikuwa imekwisha kuhudumia meli 979 ambazo ni sawa na asilimia, tumezidi, ni sawa na asilimia 123.6 ukilinganisha na lengo. Nasema asilimia 123.6 nikimaanisha kwamba tulitimiza ile asilimia 100, lakini pia tulienda zaidi kwa asilimia 23.6. Kwa upande wa ukubwa wa meli tunazozihudumia, yani ile ni gross registered tonnage, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia meli zenye uwezo wa kubeba kwa ujumla wake wa kubeba tani milioni 15,575 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2023, lakini hadi kufikia Desemba 2023 tayari tulikuwa tumeshahudumia kwa ujumla wa meli zote kiasi cha tani milioni 17.2 ambao ni sawa na asilimia 110.4. Maana yake ni kwamba tumezidi lengo kwa asilimia 10.4. Aidha, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia kiasi cha tani milioni 10 katika bandari ya Dar es Salaam pekee, lakini imehudumia kiwango cha tani milioni 12. Hiyo ni kwa baada ya Disemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023 TPA iliweza kuhudumia Makasha, haya ni makontena 509,594, ambapo ni sawa na asilimia 102.8 ya lengo lililowekwa la kuhudumia kiasi cha kontena 495,600 katika kipindi hicho cha Julai hadi Desemba 2023. Maana yake ni kwamba tumevuka lengo kwa zaidi ya kwa asilimia 2.8. Kwa upande wa abiria katika bandari ya Dar es Salaam hadi kufikia Disemba 2023 tulikuwa tumekwisha kuhudumia, lengo lilikuwa ni kuhudumia abiria 987,228 na abiria waliohudumiwa ni 1,004,167, ambapo imezidi lengo pia kwa asilimia 2. Kwa hiyo tunachojaribu kukieleza hapa ni kwamba bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa bandari ambayo inafanya vizuri zaidi licha ya changamoto nyingi ambazo nitazieleza mbeleni. Niseme tu sehemu kubwa ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka zimekuwa zikieleza kwamba utendaji kazi hauridhishi na kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazoonyesha kutokuridhika kwa wateja kutokana na udhaifu wa huduma ambazo zinatolewa. Lakini niseme tu kwamba kwa ufupi tu, pamoja na kwamba nitalieleza mbeleni, kwamba kutokana na mikakati mbalimbali ya serikali ya kuukuza uchumi wa nchi yetu, haswa uwepo wa miradi mingi, nafahamu ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya SGR, kuanza kwa ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta, lakini pia na ujenzi wa viwanda mbalimbali vinavyotokana na kuimarika kwa sera za uwekezaji nchini kwetu, wa ndani na wa nje. Vyote hivyo vimepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kubwa la kulifahamu hapa, uwezo wa bandari ya Dar es Salaam umeendelea kuwa ule ule, lakini mizigo ndiyo imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo inaonyeshwa na juhudi ambazo nimekwisha kuzitaja hapa ambazo zimekuwa zikifanywa na bandari ya Dar es Salaam, ambapo unaona kabisa kwamba shehena imekuwa ikiongezeka kwa kiwango kikubwa. Tulikuwa tuna wastani wa kuweza kuhudumia tani milioni 1.600,000 kwa mwezi mwaka Disemba 2022, lakini sasa hivi tunaenda mpaka kuhudumia tani milioni 2.2 kwa mwezi, lakini bado tujue kwamba mzigo unaongezeka. Na bandari hii ya Dar es Salaam inazidi kuimarika pia kutokana na diplomasia ya uchumi, ambapo sasa sehemu kubwa ya mzigo wa nchi jirani unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba lazima meli zije katika bandari ya Dar es Salaam kuchukua mizigo ya wateja mbalimbali. Kwa hiyo yamekuwepo maneno pia kwamba meli zimeongezeka. Kwetu hilo ni jambo jema sana. Kama mnaweza kukumbuka, mwaka 2016 bandari hii ilikuwa unazitafuta meli, nakaa wiki nzima hakuna meli inayokuja. Lakini niseme tu katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, kutokana na kuimarika kwa sera mbalimbali za kiuchumi, za kiuwekezaji, lakini pia za kimahusiano na nchi nyingine, imepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unahudumiwa sehemu kubwa na bandari hii ya Dar es Salaam. Na mzigo huu unaonyeshwa na idadi ya meli ambazo zina call au zinakuja katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Sasa ndugu waandishi, niende katika mikakati ya maboresho ya huduma za bandari. TPA imeendelea kutekeleza jukumu lake la kuhudumia meli na shehena, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya meli na shehena katika bandari ya Dar es Salaam. Ongezeko hili ni matokeo
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.